Ninawasalimu kwa jina la Bwana wanakambi. Bwana asifiwe. Hakika Bwana anaendelea kututetea. Waimbaji, Bwana wabariki sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa mada za pekee za kutamani kutusogeza karibu na Bwana. Tumeendelea kupokea salamu kwa marafiki mbalimbali, hasa wale wanaotufuatilia katika chaneli ya Mahubiri TV. Jamani, wanawasalimia sana. Wengi ni marafiki, wengine ni watumishi mahali mahali. Pokeeni salamu zao. Karibuni katika Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 8. Tutakuwa na dakika kadhaa kadri Bwana atakavyotuongoza za kutafakari neno, na baada ya hapo tutaingia katika kipindi maalum cha maombi kitakachoambatana na kuleta ama kutoa sadaka katika viwanja hivi. Na ninajua yumkini mtazamaji pia kule uliko ukatamani kushiriki. Nadhani huu mbaraka pia unaweza ukakufikia, na saa hiyo itakapofika tutafafanua. Lakini niwaombe wana Mafinga mjiandae katika makundi kadha wa kadha ambayo tutayatambulisha muda sio mrefu. Mchana tuliangalia Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 8. Na jioni hii tunaangalia Mwanzo sura ya 4 hilo hilo fungu la 8, lakini katika muktadha tofauti na ule wa mchana. Ndiyo uzuri wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia ni tamu. Ukiisoma kwa kuruhusu Roho akuongoze, fungu moja linaweza kukupa mahubiri mengi na mafundisho mengi na maonyo mengi na ujumbe mwingi. Kwa hiyo karibuni tena jioni ya leo tusikie Bwana anatuambia nini kupitia kisa cha Kaini na Habili, kama watangulizi wetu, kama waumini wenzetu, kama watu waliowahi kutoa sadaka kama tunavyoenda kutoa jioni ya leo. Wana nini cha kutuambia katika neno la Bwana? Mwanzo 4 fungu la 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akafanya kitu gani? Akamuua. Mkristo akamuua Mkristo mwenzake. Kaka akamuua mdogo wake. Tuombe. Baba mwema, tunatamani utusaidie sana katika mikutano hii, roho ya Kaini isije ikakaa ndani yetu. Badala yake tupatie roho ya Habili. Maana hawa wawili wanawakilisha makundi mawili. Lakini ni ombi na tamanio letu kwa neno la jioni ya leo, tusifanyike Kaini, badala yake tufanyike Habili. Kwa jina la Yesu, amina. Mada ya jioni ya leo kutoka katika fungu hilo ambalo tumeliangalia pia mchana, na hata hivyo masomo yanatofautiana, linasema usimwamini kila mtu. Hivi mmesikia Mafinga? Nimesemaje? Usimwamini kila. Sijasema usimwamini mtu, sio ujumbe wangu. Ila sio kila mtu ni wa kumwamini. Nisikilize vizuri. Kinachomponza Habili maskini ni kwa sababu anamwamini Kaini. Na kwa kweli hatupaswi kumlaumu. Tuulizane hata mimi na wewe. Hivi kaka yako anakuambia mdogo wangu twende sokoni, utakuwa na maswali? Utakuwa na wasiwasi? Habili anajua huyu mmoja ni kaka yake, wamezaliwa tumbo moja.
Kando na kuwa kaka yake, wanasali kanisa moja, ukipenda ita dini moja. Kana kwamba haitoshi, huyu anayemwambia twende uwandani, nisikilize vizuri, wamekuwa wakipeleka sadaka pamoja. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, anamwamini, hana mashaka naye, hana wasiwasi naye. Kwa hiyo anapomwambia twende uwandani, maskini Habili mtumishi wa Mungu, Mkristo wa watu, anasema twende kaka. Hana wasiwasi, hana mashaka yoyote. Ninaomba nikuonye mbele, sio kila anayedai Mkristo ni Mkristo. Utanielewa baadaye. Usiamini kirahisi maneno ya mtu, muonekano wa mtu, historia ya mtu. Maana wengi wanavyoonekana kwa nje sivyo walivyo kwa ndani. Na kwa kuwa wewe mwanadamu huna uwezo wa kusoma ndani, unaishia tu nje. Nje ataonekana kawaida, tena ataonekana mtu mwema, tena ataonekana Mkristo kweli kweli, na suti atavaa, na koti atavaa, na tai atavaa, tena anaweza kukuambia mimi ni mtumishi wa Bwana. Ninakuonya mbele, usimwamini kila mtu. Nakuonya mbele. Haya, huu sio ujumbe wangu, ni Biblia inayosema. Mchungaji, tupeleke katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Habili maskini anapoambiwa tu, kwa kuwa anayemwambia ni kaka yake, kwa kuwa anayemwambia ni Mkristo mwenzake, nisikilize, kwa kuwa anayemwambia ni mfanyakazi mwenzake, anasema huyu namfahamu, tunatoka naye kijiji kimoja, huyu ni kabila langu, huyu tunasali naye. Taratibu, nenda taratibu. Kusali naye sio hoja, kuwa naye kabila moja sio hoja. Mwanadamu hatabiriki. Mwanadamu anaweza kuwa na sura ya nje tofauti na sura ya ndani. Ninaomba Mungu akusaidie kuelewa, na nikwambie kabla hatujasoma hili fungu kwamba lengo la somo hili namba moja ni kukupa tahadhari katika haya maisha. Ndio kusudio lake, ili usije ukaingia kwenye shida ambayo ungeweza kuiepuka. Lakini namba mbili, uelewe kabisa kwamba mwanadamu yeyote, bila kujali ameshika dini kiasi gani, bila kujali ana cheo gani, bila kujali amefanya mambo gani, aweza kubadilika saa yoyote na akafanya chochote. Ili kesho na kesho kutwa huyo uliyempenda, uliyemtangaza, uliyemweka status, uliyemwambia wenzako ni wako wa moyo, atakapokugeuka usipate shida. Maana mimi mtumishi wa Mungu nimeisha kuambia hawaaminiki.
Yeah.
Maana leo kuna watu wanateseka na hata imefika mahali wameyumba kimaisha kwa sababu ya watu waliowaamini, wakawapa mioyo yao, wakawapa fedha zao, wakawapa kila kitu chao, walipowasaliti leo hata wamekata tamaa kuishi. Nisikilize, wanadamu ndivyo walivyo. Kama huyu ni kaka mtu anaua mdogo mtu, habari gani huyo jamaa ambaye mlikutana tu Dar es Salaam? Naongea na wewe. Mlikutana tu Iringa, mlikutana tu kwenye basi, mkaanzisha mahusiano, ndiyo yakanoga, ndiyo yakapendeza, ndiyo baada ya miaka 5 limekugeuka. Usijali, tulia, ndivyo walivyo. Na ndio kusudio la hili somo, likufariji hata wewe ambaye uliamini mtu ameisha kugeuka. Wanakuaga hivyo, sijui hicho ni Kiswahili. Wakogo hivyo. Labda nikwambie na hivyo utanielewa. Sikiliza Biblia inavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na lile fungu la kwanza.
Biblia inasema, wapenzi,
Ndiyo mchungaji Mgonja. Wapenzi,
msiamini kila roho,
Si una ile ya kwako ya Kiswahili cha kisasa hapo?
Ndio.
Hebu soma hiyo. Hii inasema msiamini kila roho. Ninaipenda ya Kiswahili cha kisasa, achana na hicho sijui Kimvita au Kiunguja sijui na kadhalika. Ile inasema msiamini kila mtu. Yenyewe imerahisisha. Hebu mchungaji isome hiyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 lile fungu la kwanza kwenye Biblia ya Kiswahili cha kileo inasemaje?
Biblia inasema, wapenzi wangu,
Ndio. Wapenzi wangu,
msimsadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu.
tulia. Kusadiki si ni kuamini.
Yeah.
Msimwamini kila mtu anayekuja kwako kwa maneno fulani mazuri matamu na anakuambia mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nampenda Bwana, nimeokoka. Wewe taratibu. Biblia imeisha kuambia usimwamini kila mtu. Kuna mtu ananielewa, mwingine bado hajanielewa mpaka nitakapotoa mifano kadhaa ndani ya Biblia ya watu waliowaamini watu na walichofanyiwa, imani ilitoka mpaka wanakwenda kaburini.
Yeah.
Na pengine na wewe utaelewa siku ukikutana na hiki, ila waliokutana nacho wananielewa kwamba pastor unasema kweli, maana hata mimi sikujua kama yule baba angenifanyia vile, sikujua kama yule mama angenifanyia vile. Hujawahi kukutana na mtu anakwambia, unamwambia kitu, unamsimulia habari za mtu, halafu anakwambia sitaki kuamini. Yaani unavyomwambia anakwambia sitaki kufanya nini? Ujue alikuwa ana imani kubwa kwamba huyo mtu hawezi kufanya kitu kama ndio sasa kimeisha kuwa. Sasa hutaki kuamini nini? Ndivyo binadamu walivyo. Ndio maana nakuonya mapema, sio mimi, neno la Mungu linatuonya wote nikiwemo na mimi kwamba usimwamini kila mtu. Rudi kwenye kile Kiswahili chetu cha siku zote kwenye Biblia kule. Kwa hiyo anasema usiamini kila roho, bali fanya kitu gani?
Bali zijaribuni hizo roho.
Zijaribuni hizo roho, hao watu wanaokujia uwapime. Ndio maana ya kuzijaribu, umpime, ujiridhishe. Hivi anaponiambia ni Mkristo, ni Mkristo kweli? Anaponiambia anataka kunioa, anaweza kunioa kweli? Anaponiambia atanipatia ajira, aweza kunipatia ajira kweli? Yaani nisikilize, kwenye kila neno unaloambiwa usiwe mwepesi kusadiki. Pima anayekwambia, mfahamu anayekwambia. Yaani mtu umekutana tu hapo ofisini tu kirahisi tu hivi, anatokea kaskazini, wewe unatoka kusini, anakwambia kitu tu naamini kirahisi, wewe tufanye biashara ya hivi, na wewe unapeleka pale milioni zako kadhaa. Tafadhali, tafadhali tupunguzie wachungaji mzigo wa kuombea.
Yeah. Kabisa.
Halo. Maana mwisho wa siku maskini ndio anarudi mchungaji, niombee, nina mtu nilikuwa nafanya naye biashara ametokomea na milioni zangu 3, sasa utafanyaje? Wengine ukichunguza uliwahi kumwamini, hata ukuuliza, hata ukujiridhisha. Neno la Mungu linasema zijaribuni. Mkisha zijaribu mfanye kitu gani tena?
Kwamba zimetokana na Mungu.
Kwamba jiridhishe kama huyo mtu kweli ni mtu wa Mungu. Naomba niwaulize swali. Mpaka hapa wakati Kaini, nisikilize vizuri sasa, tunarudi kwenye kisa tusipotee. Anamwambia Habili, twende uwandani. Kaini bado ni Mkristo? Duniani anasomeka, hata kanisani ametoka jana yake, lakini mbinguni nikuthibitishie hakuwa anasomeka kama Mkristo. Na fungu ninalo, mchungaji, twende. Fungua katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 3:12. Mpime huyo mtu. Leo watu wengi wametapeliwa maskini. Hata wakati mwingine wachungaji nao. Linakuja tu lijamaa limevalia, nakwambia mimi natokea kule jirani na Mwananyamala Dar es Salaam, nina shida, nina alo, jiridhishe. Wengine leo mpaka wanaweza kutengeneza nyaraka fake. Halo, anakuja nazo kwenye ofisi, Anakuja nazo kwenye kanisa, mumsaidie. Wanadamu, nisikilize, usimuamini kila mtu. Soma waraka wa kwanza Yohana 3:12.
Biblia
Ndio.
inasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu.
Ndio. Tulia. Jamani, huyo Kaini alikuwa wa nani? Wa yule
mwovu.
Ila anapokwenda kwa Habili, Habili anajua anaongea na mtu wa nani?
Wa Mungu.
Munisaidie tu kujua anaongea na mtu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, Mkristo mwenzake, muimbaji mwenzake. Asijue anaongea na mtu wa upande wa pili wa yule muovu. Bora maskini hata angeshtuka. Kuna hatari ukawa unaongea na wa yule muovu ila anayesali. Mafinga, kama mko pamoja na mimi semeni amina.
Amen.
Sio kila anayeabudu ni wa yule Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni. Wengine wanasali ndio, na mfano mzuri ni huyu Kaini, lakini kwa kweli ni wa yule muovu, ila wamo wapi? Kanisani. Ndio maana Biblia inasema zijaribuni hizo roho kabla hamjaziamini, kabla hujajitoa mzima mzima, mpime.
Amen.
Na wengine sio wana haraka gani? Anasema huyu ni mtumishi mwenzangu tu. Hey, huyu ni rafiki yangu wa kutoka shule ya msingi. Oh, wewe yatakapokupata ndipo utaelewa. Narudia tena, kinachomponza Habili maskini, anaambiwa na kaka yake, tumbo moja, Mkristo mwenzake, wala hata hatilii mashaka, anasema twende kaka. Kumbe anaenda kuuawa. Hajui. Malizia hilo fungu mchungaji.
Naomba nirudie tena hivi.
Anza mwanzoni.
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu,
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, ingawa yumo kanisani,
akamuua ndugu yake,
na hata anamuua ndugu yake bado yumo kanisani.
Naye alimuua kwa sababu gani?
Naye alimuua kwa sababu gani?
Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya,
Matendo ya Kaini yalikuwa mabaya.
Na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
Sasa nisikilize, ukiwa na mtu wa karibu na ndani yake akaona wewe unafanikiwa na yeye hafanikiwi, na kwa kweli akashindwa kutawala wivu, kushinda wivu, akashindwa kushinda hasira, nisikilizie, huyo mtu saa yoyote anaweza kuwa chanzo cha kuanguka kwako. Na mara nyingi hao ndio wanaotumiwa, marafiki zako wa karibu, kukumaliza. Ninajua kuna mtu hajanielewa. Nisikilize vizuri. Usitishwe na dini ya mtu. Hivi nimesemaje? Kaini naye alikuwa na dini, ila alimuua ndugu yake. Kwa hiyo dini sio hoja. Halo? Yaani unajua naongea hivi vitu kwa sababu kama mchungaji wakati mwingine tumekutana na watu waliojeruhiwa, anakuja na kueleza tatizo na baadaye anakuambia mchungaji, unajua hata huyu mtu ninayekwambia habari zake amenifanyia haya, tunasali naye. Ndio maana nakuonya, hoja ya kusali naye sio hoja ya kumfanya yeye asikufanyie hayo. Kusali tu. Halo. Nikiwa mwalimu, kabla sijawa mchungaji, nilipata bahati ya kuwa mwalimu wa nidhamu, lakini pia nikawa mzee wa kanisa. Kwa kweli ilikuwa ni kazi kubalance uzee wa kanisa na kubalance nidhamu, lakini namshukuru Mungu sikukaa sana, nilikaa mwaka mmoja na kama miezi minne nikatoka kwenda kwenye uchungaji. Maana umemchapa mwanafunzi alafu leo uko naye kanisani unamwambia leta sadaka. Ilikuwa shughuli kweli. Lakini jambo moja nalikumbuka. Jambo moja nalikumbuka, mnisikilize wana Mafinga na hata mtazamaji unisikilize vizuri, usimuamini kila mtu. Nakakumbuka kabinti kamoja kanakuja kwangu kanalia. Sasa hapa kalikuja sio kwa mwalimu, kalikuja kwa mzee wa kanisa. Basi kama kawaida taratibu za ushauri na saa, Nikakatuliza tuliza hapo ofisini, baadaye nikaomba nako. Baadaye hapo nikamwambia unalilia nini? Mwalimu, mimi kwa kweli nimeshangaa sana. Umeshangaa nini? Hivyo unajua anakuja kwangu kushtaki mwalimu mwenzangu ambaye amemtaka mapenzi. Halo? Sijui ukiwa wewe hiyo kesi unashughulika nayo vipi? Ndio maana nakwambia usimwamini mtu. Narudia tena, eti ni mwalimu wangu, oh, mwalimu wangu wa kwaya, oh, mpiga kinanda wewe. Na kuonya mbele, mpime kwanza, ujiridhishe. Oh, ni anko wangu, ni anko. Najua kuna watu hamtanielewa. Ngoja niwape hiki kisa, yawezekana Roho akawasaidia kuelewa haraka haraka. Katika kitabu cha Samueli wa pili, nisikilize sasa. Muda wetu hautoshi kusoma hiki kisa. Tunaweza tukasoma kwa kurukaruka mafungo. Uhalisia wa hiki ninachokisema utakiona katika Samueli wa pili na ile sura ya 13. Sasa nisikilize. Kwenye hiki kisa wanaelezwa ndugu watatu waliozaliwa na baba mmoja anaitwa Daudi, mfalme, mtu anayempenda Mungu, mtu aliyefanya mambo makubwa mpaka dunia leo visa vyake vimeandikwa. Alimpiga Goliath, amezaa watoto, amewalelea kanisani, amewafundisha imani, na kwenye kwaya wamo, zaka na sadaka wanatoa. Oho, kanisa linawaamini. Biblia inaelezea kijana mmoja anaitwa Amnoni. Nisikilize. Amnoni alikuwa na dada yake. Biblia inasema alikuwa na umbu lake, anaitwa Tamari. Wengine mmekisoma hicho kisa, mwingine pengine hujawahi kukutana nacho. Tamari alikuwa na kaka yake wanaozaliwa na mama mmoja, maana Daudi alikuwa na wake wengi, nadhani hilo tunalifahamu. Anaitwa Absalom. Kinachonishangaza, Biblia inasema katika hiyo Samueli wa pili sura ya 13, Amnoni kimsingi anasema akampenda, lakini kiukweli alimtamani. Akampenda dada yake. Kama upo pamoja na mimi punga mkono namna hii. Halo? Dada yake, baba mmoja, mama ndio tu tofauti, ila wanaishi pamoja, wanasali pamoja, wanaimba pamoja. Anasema akasononeka mpaka akasikia shida moyoni, kwa sababu yule dada anayeitwa Tamari alikuwa mwanamwali, msichana mrembo na mzuri. Dunia imeenda mbali. Amnoni dada yako kabisa. Sasa nisikilize, kuna kitu nataka kukisema na nitaongezea pointi hapo hapo kwamba sio tu usimwamini kila mtu. Ninaomba niwape ujumbe mnaowaamini marafiki zenu. Hivi mnajua Biblia inasema usimwamini rafiki? Ulishakutana na hilo fungu? Eti wananiangalia. Nitakusomea muda sio mrefu. Amnoni alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu. Yonadabu huyu Biblia inasema alikuwa ni ndugu yake na Daudi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni baba mdogo wa Amnoni kwa haraka haraka. Ila mtu na baba mdogo wake, ila mabesti. Nataka niulize, besti wako anakushauri nini? Yonadabu alipokuja akamkuta Amnoni amesikitika, yani amesononeka, akamuuliza, vipi wewe mtoto wa mfalme? Mbona una nini? Shida nini? Akasema, bwana Tamari, nini? Tamari amefanyaje? Yaani nampenda. Alo. Hii dunia hii mpaka Yesu arudi itakuwa na vituko. Anasema nimempenda Tamari.
Sikiliza sasa rafiki. Tena huyu rafiki kwa taarifa yako ana umri mkubwa kuliko hata Amnoni. Sikiliza ushauri anaomwambia, wewe unasumbuka na nini? Umempenda kweli eh? Nisikilize nikwambie dili. Fanya hivi, jiuguze. Yaani lala kitandani siku nzima usionekane. Kwa vyovyote taarifa zitaenda kwa Mshua. Mnamjua Mshua? Mzee kule kwamba mzee, hali ya Amnoni ni mbaya huko. Mzee akishuka kuja kukujulia hali, mwambie mzee, mruhusu basi Tamari aje anipikie. Yaani mimi kwa kweli vyakula ni mtoto wa mfalme tunamuongelea. Kwa hiyo mfalme alikuwa na eneo kubwa kuliko hili hekali. Kule wanakaa binti zake, kule vijana wake, yeye ikulu iko kule mbali na wote wanawafanya kazi. Kwa hiyo akamwambia akija mzee mwambie Tamari aje, hata kukatalia. Alafu mwanangu akisha kuja unamaliza. Amnoni hata hatafakari maskini anachoambiwa. Kweli kesho yake kajilaza. Mfalme akasikia habari akashuka. Anapofika anamwambia, vipi tukupeleke hospitali? Anasema, mzee ugonjwa wenyewe labda nitumie limao na nini na tangawizi, naona nitakuwa tu. Ogopa mtu anayeumwa alafu hataki kwenda hospitali. Mara nyingi wana ajenda wakati mwingine, sio wote lakini jamani, msije mkaninukuu vibaya. Lakini kama kweli mtu anaumwa anashindaje kutumia dawa? Na huu ugonjwa uko kwa wanandoa sana. Alo akina baba na kina mama. Ngoja niongee na nyie kidogo, maana Roho ananiambia niwaambie. Unakuja mama namwambia mama habari salama. Mchana ni mzima ameshinda. Ikifika saa ya kulala, oh naumwa mgongo, naumwa miguu. Baba anajiongeza. Kesho yake anakuja na dawa za mgongo. Hazitumiwi dawa. Ila ugonjwa uko pale. Sasa Amnoni na yeye anaumwa, anaambiwa apelekwe hospitali, anasema haina shida baba, cha kunisaidia mwambie Tamari kesho aje anipikie mikate miwili. Kwa kweli madaktari mko hapa, tukubaliane. Kama kweli mtu anaumwa serious, atakuwa na appetite ya kula? Alafu mikate kweli badala ya kauji. Yaani ndio ujue kabisa. Ndio maana nakwambia nenda pole na maneno ya watu. Kumbuka huyu ni mtoto, ukipenda muite mtoto wa mzee wa kanisa. Ukipenda zaidi muite mtoto wa askofu, maana mfalme alikuwa na kofia mbili wakati huo. Kidini mahali fulani na kiutawala mahali fulani. Mzee akasema, unataka dada yako tu aje kukupikia? Na kweli siku nyingi anakuwa busy, atakuja kesho. Biblia inasema Daudi akatuma mtu akamwambia, mwambie Tamari aje kumpikia Amnoni kaka yake. Tamari maskini anakuja kwa furaha. Anaenda kwa nani jamani? Kweli mnikumbushe, kwa kaka mtu. Anafika anamwambia, jamani kaka pole. Maskini ninasadikika hata kalimuombea. Ambia, oh Mungu msaidie kaka yangu, hata hiki chakula alichotamani nimtayarishie. Ninapoenda kumtayarishia kimletee uponyaji, apone, aendelee na majukumu yake, ajiandae hata na makambi yaliyo mbele yetu. Haleluya. Hey. Anasema alimkuta amelala kabisa. Watu wanajua kuigiza. Nimewambia tawasomea lile fungu la usimwamini rafiki. Haya yanafanywa kama ushauri, matokeo ya ushauri wa nani? Wa rafiki anaitwa Yonadab. Ndiye anayemponza Amnoni. Amnoni amemwamini rafiki kiasi kwamba chochote anachomwambia hata kama ni kibaya anafanya. Hivi mnajua leo kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya ushauri wa marafiki, na wako hapa. Aliwasikiliza watu na baadaye ndipo alipokuja kugundua walikuwa wanampotosha. Usimwamini kila mtu. Mchungaji, tusomee Mika. Mika sura ya 7 na lile fungu la 5. Hiyo sehemu inayosema Biblia inaonya usimwamini rafiki. Sio tu kila mtu, hata rafiki. Pima ushauri anaokupa, pima mambo anayokuambia. Wengi leo wana machozi, wanalia kama matokeo ya kuponzwa na marafiki. Wengi. Soma
Mika sura ya 7 Fungu la 5 Biblia inasema, msimwamini rafiki.
fungu la 5. Ndio, ndio. Rudia tena mchungaji.
Msimwamini rafiki.
Alafu
Msimwekee kiongozi tumaini.
hata ukiishia hapo. Halo. Na wengine viongozi, kiongozi wangu. Nasema sikatai utii kwa viongozi. Lakini jua na wao ni watu. Ilo usilisahau. Binti wa watu maskini Tamari, kakaanga mikate vizuri, kaoka vizuri. Biblia inasema alipompelekea, kwanza alipanga mezani, akamuita, kaka tayari nimeivisha. Eti Biblia inasema akagoma kula. Alipogoma, nisikilize, akamuita Tamari akamwambia, sikiliza Tamari, wafukuze watu wote nyumbani hapa, ndipo nipate na hamu ya kula. Hivi unajua za kuambiwa ongeza wewe binti, yani ili yale watu wote wafukuzwe, mbaki wangapi? Hivi unajua kuna mtu ameponzwa tu, eti mwalimu wa kwaya anamwambia, unajua huu wimbo inabidi tuingize beat. Halo, siku hizi vijana wanaita kuingiza beat. Kwa hiyo nitakuwa pale room, mtakuwa mnakuja sauti ya kwanza, mtakuwa mnakuja ya na kijana anaishi peke yake. Halo, na kinanda anacho chumbani kwake, halafu ni jioni, halafu wameingiza sauti pale, walikuwa wadada wangapi? Baadaye anawaambia nadhani kuna sehemu ilikuwa inakuaruza, wengine mnaweza mkaenda. Tukabaki na nani hapa, sitaki kutaja jina la mtu na nani hapa, ili akamilishe ile sehemu. Na wewe binti upo tu unasema si ni mwalimu wa kwaya. Unaitwa itwa tu mahali unakubali kwenda. Maskini Habili anaambiwa twende uwandani, bila hata kujiuliza, ananyanyua miguu yake anakwenda. Kumbe ni safari yake ya mwisho. Shitukia baadhi ya mazingira anayokuambia mtu kwenda kabisa. Shituka, mwambie hata wakati mwingine hiyo biti tuingizie hapa hapa kwenye makambi hapa hapa, vinginevyo utanielewa ukiwa umechelewa. Hata Tamari maskini anaelewa akiwa amechelewa na hakuweza kubadilisha kilichokuwa kimepangwa. Tamari maskini kabinti ka watu kaambasada kaaminifu, kanasema nyie kaka amesema mtoke, mnampigia kwanza kelele, amjui anaumwa ana homa kali, ondokeni. Jamaa wakasema jamani, mnamjua Amnoni alivyo na fujo, tuondoke zetu. Jamaa wakatoka, nyumba ikawa. Sikiliza sharti la pili. Alikuwa amelala chumbani, akamwambia wameondoka. Sasa ili nile vizuri niletee huku chumbani. Nenda usome. Si nimekwambia Samueli wa pili 13. Akabeba vile vyakula akapeleka chumbani. Mungu wangu. Lakini tusimlaumu. Kwani anampelekea nani? Kaka yake. Tumbo moja, wanazaliwa na baba mmoja. Wote wana haki ya kupata urithi kama tulivyofundishwa hapa kwenye sheria. Wanasali kanisa moja, wanaimba kwaya moja, anamshtukiaje sasa? Ndio maana ninakuletea hili somo, usimuamini kila mtu. Ndio msingi wa somo. Anapoviingiza vyakula tu, Biblia inasema jamaa likanyanyuka likafunga mlango. Kwanza akapigwa butwa, akasema hivi haya ni maigizo, mgonjwa amepona tu. Oh, Mungu ni mkuu, haleluya. Akasema sio swala la haleluya, nisikilize, lala nami. Akasema kaka, ninaona movie season au ni nini? Unasemaje kaka? Lala nami. Akamwambia sikiliza, sikiliza kaka, unataka kufanya jambo la kipumbavu, nisikilize. Mimi mwenyewe hapa nilipo natamani kuolewa.
Fanya kitu kimoja, baba hawezi kukukatalia. Yaani hata kama ni sasa hivi, nenda umwambie baba, umenipenda, unataka unioe na mimi nitakukubalia unioe. Akasema sio swala la kukuoa, yaani mimi hapa sibadilishi mawazo. Kaka unataka kufanya nini? Anasema kwa kuwa ni mwanamume, akamkamata kwa nguvu, akambaka. Na Tamari alikuwa hajawahi kumjua mwanaume yeyote. Alipomaliza shughuli yake, anasema akalia kilio cha ajabu na akamchukia machukio makuu, na akaita bodyguard akamwambia, muondoe huyu msichana humu ndani. Ninataka nikuulize, hayo machozi unayolia uliletewa na nani? Usinijibu, hilo ni la kimoyomoyo. Sio mtu wako wa karibu, sio ndugu uliyemwamini, sio rafiki uliyekuwa yaani ukiambiwa hata ukishauriwa unasema hey, jamani labda afanye mwingine, sio nani. Saa hizi halo, kaka mtu akambaka dada mtu. Kisa chetu tunachoendelea nacho, kaka mtu akamuua mdogo mtu. Unataka visa vingapi ili uamini wanadamu sio wa kuamini? Unataka kingine? Mafinga, mnataka niongeze kingine? Hata ukiendelea hapo hapo, hiyo habari ikajulikana kwa Absalom. Anasema Absalom hilo neno likamuuma kwamba dada yangu, maana Israeli ukishaharibu usichana huwezi kuolewa. Miaka miwili amelitunza. Baada ya muda Absalom amefanya sherehe, nafupisha tu, akaweka vijana. Amnon alipoenda kwenye sherehe akawaambia wale vijana, wakamkamata, wakapiga, wakaua. Halo? Hawa wote ni waabudu, sio wapagani. Siwapatii visa vya watu wasiomjua Mungu wala wapagani. Naongea habari za wasafiri kama sisi, waliokuwa wanakwea kwenda kwenye makambi kama sisi, waliokuwa wamo makanisani kama sisi, wanatoa sadaka kama sisi, lakini kumbe mioyo yao bado ni ya yule mwovu. Ninatamani moyo wako uchukuliwe mateka na mfalme wa wafalme. Kwa hiyo jioni ya leo nimalize tu kwa kusema hivi. Nimalize tu kwa kusema hivi. Ninaongea na makundi mawili najua hapa, na hata yule unayenisikiliza na kunitazama. Moja, najua kuna mtu anamwamini sana mtu fulani sana. Ngoja nikwambie, ni kwa vile tu hujafunuliwa jinsi alivyo. Hilo ni kundi la kwanza. Hujamjua vizuri. Siku utakapomjua, wakati mwingine, jamani, sina maana wote, kuna baadhi ya watu mmewapa watu mioyo yenu, mmewapa muda wenu, mmewapa kila mlicho nacho, lakini kwa kweli ni akina Kaini, lakini kwa kweli ni akina Amnoni. Hata umempikia, hata umemhangaikia kwa maneno tu ya kukuvuta, alipokuona umekaribia akatimiza alichokitaka na amekuachia machozi mpaka leo. Lakini kundi la pili, kuna watu hamuamini watu, ni kwa kuwa hamjajua hao watu ni wema kiasi gani. Mnawatilia tu mashaka, lakini ni watu wema, ni watu wenye makusudi mazuri. Ninaomba mpendwa katika Bwana, jioni ya leo umwambie Bwana akusaidie, ndio uwe na tahadhari. Lakini ninamaliza kwa kusema hivi, wewe hivyo ulivyo unaweza kuaminiwa? Mtu anaweza akakuamini asikutilie mashaka? Je, maneno yako na matendo yako yanafanana? Maana Kaini maneno ni mazuri, tena anasema akamwambia Habili nduguye. Huyu naye Amnoni anamuita Tamari nduguye, tena anajua ni ndugu yake kabisa, lakini haoni haya kumtendea mabaya. Huyo unajua.
Kabisa ni Mkristo mwenzako, tena mnasali naye, lakini huoni haya kumtendea hayo uliyomtendea. Tena siku hizi tuna design ya Wakristo, sijui kama hapa Mafinga pia wapo. Nimewaona mahali mahali na nimesikia habari zao mahali mahali. Ana shida na hela. Halo. Anakuja kwa upole pole kabisa. Akuja anasema, jamani, mtu wa Mungu, nina shida na wewe. Kabla hatujaanza kuongea tuombe. Nimeisha kuambia usimwamini kila mtu, wala usitishwe na maombi yake. Mingine ni mitego. Oh, Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtumishi wako, umembariki, ni mtu mwema. Anaanza kukumaliza tu kwenye ombi. Ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu anayewapenda watu wote, anayewasaidia watu. Ninaomba ninapomwambia hili, maana hata hivyo Mungu ni wewe umeniongoza kuja kwake. Uwe katikati ya mazungumzo haya, asiisikie sauti yangu, aisikie sauti yako Bwana, kwa jina la Yesu, amina. O, mtu wa Mungu, mimi nina shida, nilikuwa na shida tu na laki hizi 5. Yaani nimekwama tu kidogo kwenye ile biashara yangu. Nina ada ya mwanafunzi wanafungua Jumatatu, lakini baada tu ya mwezi huu, jamani simnijibu Mafinga, mwezi huu nitairudisha mpendwa. Anapiga hesabu anasema, lakini saizi hali yangu, nisaidie tu mtu wa Mungu. Si unajua tuko wote kwenye kwaya. Yaani sitachelewa mtu wa Mungu. Maana nimeona nisiende huko kwa wapagani. Nije tu kwako mtu wa Mungu. Maskini mtu wa watu anafikiri, maana ana roho njema na ni mwepesi kuamini. Jamani shida, maana msiwakopeshe. Ila ninasema pima hiyo roho, vinginevyo utalia, vinginevyo utakuja kukumbuka umechelewa, vinginevyo atakuachia machozi. Anamwambia basi kesho upite pale dukani, nitajitahidi. Kweli anapita anamhesabia 500,000. Asante mtu wa Mungu. Wakati anaomba hela aliomba, baada ya kupewa hata ombi halipo, maana ameishapata anachokitafuta. Sasa hivi ni mwaka wa 3. Alisema mwezi, sasa hivi ni mwaka wa 3 hajalipa. Na kila unapomkumbushia anasema watu wengine nao hawana roho. Vilaki 5 ananifatafata. Halo, pole. Ndivyo watu walivyo. Yaani hao ndio watu. Kinachoniumiza tu ni hiki. Wanaimba twenenda Zayuni. Hilo tu. Hilo tu. Jioni ya leo ninaomba nimalize kwa kusema, mwambie Bwana akufanye tofauti. Uwe mtu wa kuaminika. Uwe mtu ambaye ukisema ni Mkristo, watu waone maisha yako kweli ni ya Kikristo. Ukitamka maneno, maneno yako na matendo yako yaendane. Sio maneno ni ya upole, maneno ni mazuri, lakini vitendo vinaacha machozi. Leo wako Wakristo wengi, leo wako marafiki wengi walioacha machozi kwa marafiki wenzao, walioacha machozi kwa wafanyakazi wenzao, walioacha machozi kwa watumishi wenzao. Wewe ni wa namna gani? Habili anaacha machozi kwenye familia nzima. I mean Kaini. Habili amelala, kijana amekufa, hawezi kuinuka tena, aliyemuua kaka yake. Amnoni anaacha machozi kwa familia nzima ya mzee Daudi kwamba dada amebakwa. Hajabakwa na kibaka, amebakwa na kaka yake. Nikana kwamba ninaongea na wewe, kama kuna mtu hatari ni huyo anayelala pembeni yako. Vinginevyo awe na roho wa Mungu. Akikosa roho wa Mungu ndiye mtu mbaya kuliko watu wote. Huyo akikosa roho wa Mungu ni mbaya kuliko wengine wote, na atakuletea machozi ambayo utalia hata unakwenda kaburini. Ndio maana usalama wako, msamehe. Haleluya, msamehe. Lakini mwisho wa yote, jamani, kabla hujampa mtu moyo wako, Hujampa fedha zako, hujampa muda wako. Sikiliza, mjaribu. Ukiona anatokana na Bwana, mpe, maana huyo hatakuangusha. Na kwa taarifa yako, bado waaminifu wapo, ila nikutahadharishe, ni wachache. Kuwepo tu, wapo. Wapo watu ni waaminifu, akisema anamaanisha. Akikwambia mtu wa Mungu, hii biashara nipe hiyo hela nitakurudishia, atarudisha. Wapo, lakini wengi wa hao hata wanaoitwa Wakristo, wengine ni kama Habili, wengine ni kama Amnoni. Maneno ni mazuri, matendo ni kinyume. Mungu atuhurumie jioni ya leo na atusaidie sasa na hata milele, tuwe kama Habili na sio kama Kaini. Tuwe kama wale mitume ambao waliishi walichokuwa wanakisema. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Ikiwa unasema Bwana nisaidie, niaminike katika sehemu yangu ya kazi, niaminike kwenye familia yangu, niaminike katika yale ninayoyasema na unisaidie kuyaishi, nyosha mkono wako juu. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Jioni ya leo ni muombe Mchungaji Zawadi. Mchungaji Zawadi, tafadhali njoo uombe kwa ajili ya hawa watu wa Mungu, ili Mungu atusaidie kuaminika, kutenda sawasawa na maneno yetu yalivyo. Hawa watu tuliosoma, hata Kaini maneno yake hayakuwa mabaya, muonekano wake haukuwa unatisha, ila moyo ulikuwa na kitu kingine. Tutapata ombi na baada ya hapo tutaingia katika sehemu ya pili ya utoaji wa sadaka zetu kwa Bwana wetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako na fursa ambayo umetupatia ya kusikia kutoka kwenye neno lako katika jioni ya leo. Sisi wote tulioko hapa, somo hili limetugusa sana. Maana wale watu ambao wamekuwa karibu nasi, wale ambao tumekuwa karibu nao, wakati fulani wamekuwa mwiba kwetu, na wakati fulani na sisi tumekuwa mwiba kwao. Somo hili limetugusa sote. Kila mmoja aliyeko hapa huenda amejeruhi mtu fulani, tena mtu wa karibu naye, ndugu yake, mshiriki mwenzake, mwenzi wake, jirani yake. Lakini yawezekana tumejeruhiwa na hao wenzi na ndugu zetu. Katika somo hili umetutia moyo kwamba dawa kwanza tukubali kusamehe.
Amen.
Baba, kwa namna ya pekee tupatie nguvu ya kusamehe majonzi ambayo yamekuwemo katika mioyo ya kila mmoja aliyeko hapa kwa sababu ya kujeruhiwa. Tunakuomba tunapokutazama Yesu katika msalaba, wewe uliyebeba machungu yetu, tunakuomba tupatie roho ya kusamehe, roho iliyokuwa ndani yako. Lakini jambo la pili, umetutia moyo kwamba tuwe makini na watu walio karibu nasi. Tuwezeshe kuzingatia jambo hili, maana umelisema mwenyewe katika neno lako takatifu. Tuwezeshe kuwa makini. Lakini jambo la tatu, Baba, tunakuomba ya kwamba tufanye tubadilike, ili tuwe watu wanaoaminika, maana sisi ni watu wako. Ikiwa ulikufa kwa ajili yetu, na kweli kwamba sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni, tubadilishe tufanane nawe. Maana kama hatutakuwa watu wanaoaminika mbele za watu na hata mbele zako, ina maana tutakuwa hatuaminiki. Maana yake hatutakuwa watu wa kuokolewa. Baba, tamaa yetu hata kuja kwenye makambi haya ni kwa sababu tunatamani tuweze kuokolewa. Tusaidie. Mtumishi wako ambaye umemtumia kuleta ujumbe huu, na yeye mbariki, Na kwa namna ya pekee endelea kumpatia mafunuo, maana muda ni mfupi katika makambi haya, ili kama kuna kilichobaki kwa ajili ya wokovu wetu, ujumbe huo ukatufikie, na kabla ya makambi kuisha tukakukaribie kwa toba na jina lako lipate kutukuzwa. Uwe nasi katika kipindi anachokiongoza tena, kwa jina lake Yesu, amen.
Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaunganisha programu ya